Nitafunza moyo hapa duniani, niwashinde wafitini. Oh, Mola nilinde, oh, nisaidie. Naenda kazini, kwa moto, narudi nyumbani. Kumejaa moto pale masikani inapoishi hakuna amani.
Wewe.
He,
Wewe kukuta makopo wewe. Hivi ni macho yangu au? Wewe unakuta makopo sasa hivi? Umekuwa chizi. Eh? Yaani jalala, vishimo vishimo, vifuniko unavyofungua vya mikojo, vyote vya kwako. Wewe una akili timamu wewe? Wewe unakutaje makopo kweli? Eh? Hivi wazazi wako walikaa wamekaa tu wawili tu wamekaa wanasherehekea, wanafanya sherehe, mwanetu kapasi nini nini, wamefunga miziki, kumbe wanakufungia makopo. Makopo. Hivi. Kweli dunia tambara bovu na uishi kushangaa. Nakuta makopo.
kwa hiyo wakati inafanywa graduation wewe ilikuwa inakuuma sana wewe.
Sio kuniuma.
Hey.
Walikuwekea mazingira mazuri, sio uje kuishia jalalani. Unataka kuniambia jalalani kuna kompyuta? Jalalani kuna kompyuta?
Osi, tekeza nkugambia. Dharau hazimpendezi mtu. Na usipende kumdharau mtu usiyemfahamu. Wewe kuniita mimi kichaa? Umeenda kunipima akili yangu vizuri kagundua mimi nina kichaa. Kuokota makopo ni kitu gani? Nilivyookota hapa makopo nimekatika mikono. Nilivyookota makopo nimekatika mguu. Kwani unapenda kunidharau pasipokuwa na sababu? Nisikilize, Mungu ameumba watu na binadamu kwa matabaka. Hakuumba binadamu tuje tudhalilishane, na ndio maana wanaume tuliambiwa kabisa tutatafuta kwa jasho.
Hili ndo jasho.
Alisema utaenda kufanya kazi gani?
Hili ndo jasho. Na hilo ndo taulo. Unajifutia jasho, si ndio hivyo?
Haujaambiwa jasho ni mtu bwana. Na mwanamke aliambiwa kabisa atazaa kwa uchungu. Wewe unatisema, unanisimanga, unanisengenya, umeniletea chakula kwangu. Umeleta sembe kwangu. Kipi kinachokuuma wewe kikubwa wewe? Nini kinachokuparakita pakita? Sio kila unayemwona mtu anaokota makopo kamuona chizi. Wengine tuna akili zetu timamu. Ajira hakuna, mji umechafuka, ajira wanapeana ndugu kwa ndugu, makabila kwa makabila. Nisikilize. Mimi sio chizi, mimi sio chizi. Wewe ndio chizi unayeniona mimi ni chizi.
Mimi tena chizi.
Kwa sababu hilo domo unaozungumza nalo, hilo domo ni jumba la maneno tu. Nisikilize bwana mdogo, kisigino siku zote hakikai mbele. Na barabara hata iwe na matuta vipi huwezi kupanda viazi. Usizuie mvua kunyesha na uwezi kuliziba jua kwa ungo hata siku moja. Anadharau dharau za ajabu. Nisikilize. Mimi sio chizi tinaokota makopo kwa sababu nausafisha mji uwe safi. Machizi wao kwa sababu wanatengeneza taka kuja kuchafua jiji. Kama wao wana akili timamu na ni matechnician, wana uwezo wa kutengeneza kitu cha aina chochote chochote, wangetengeneza mrija kwa kila Mtanzania, kila mmoja awe ananyonya. Chizi babako.
Omwe kama kibanda cha mkaa. We chizi. Chizi babako.